Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, Muniba anamwambia mtoto wa Muniba anamwambia Aba Said, ningepata fursa ya kwenda kuizuru Maka la adhala bukai, ningelia sana, kwa sababu leo mimi naachana na vipenzi vyangu, naachana na watu ambao nilikuwa nikiwapenda na kwenda kulazwa katika madongo na kwenda kulazwa sehemu ambayo waliwazi wangu watakuwa ni funza na wadudu wa kaburini na wadudu wa ardhini watakakuwa wakipita upande wangu mmoja na kwenda upande mwingine, huku wakizitafuna nyama zangu. Ndipo mshairi mmoja akazungumza mashairi yake akasema, falyalamu linsanu anna almauta masrauhu wa turaba madjauhu walqiyamatu maw'iduhu waddudatu anisuhu. Mshairi huyo akazungumza maneno makubwa mno akasema, falyalamu linsana anna almauta masrauhu, mwanadamu angefahamu kadiri siku inavyozidi kusogea, basi mauti yanamkimbiza, mauti yanamkaribia. Enyi ambao zikifika siku zenu za kuzaliwa mwawaalika watu, mwatengeneza keki, lakini pia mnaimba happy birthday, mnapongezana. Wapongezana kwa lipi? Ni bora kupongezana kama umefanya ya kheri katika mgongo wa ardhi. Umemridhisha nini Allah tabaraka wa taala? Tumia siku hiyo kufunga, tumia siku hiyo kumtaka Allah tabaraka wa taala istighfari, kwa sababu kadri miaka inavyokatika ndivyo umauti unavyokukimbilia na unavyokusogelea. Jua kwamba umepunguza katika umri wako mwaka mzima, mauti yamekukaribia. Falyalamu anna al-insana anna al-mauta masrahu, mwanadamu angejua mauti yanamkimbiza, basi asingeacha kukaa katika nyumba za ibada. Anna almauta masrauhu wa turaba madhjauhu, lakini marejeo yake na mwisho wake ni katika mdongo au katika mchanga au katika tumbo la ardhi. Mwanadamu huyu angekuwa anajua, asingeacha katika maisha yake kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ungemkuta mwanadamu anamtaja Allah tabaraka wa taala, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwanadamu akifanya shughuli zake utamkuta na kalma hiyo, subhanaka la ilaha illa anta al-ghawthu al-ghawthu khalisna minan nari ya rabbi. Angekuwa anamuomba muepushe Allah tabaraka wa taala na moto wa jahannam kwa haya yote ambayo mwanadamu angefahamu. Lakini kubwa zaidi aliyokuwa akilizungumzia Muniba, wadudatu anisuhu, na waliwazi watakaotuliwaza mimi na wewe katika kabri ni wadudu watakaokuwa wanatafuna nyama zetu taratibu. Siku ya kwanza umezikwa kwa joto lile, unavimba. Baada ya siku ya tatu mwili wako unapasuka, unajiachia. Baada ya hapo wadudu wanakula kile ambacho umepangiwa kuwa ni riski kwao kupitia nyama zako na uzuri wako, na kwenda kuishia katika madongo. Lakini haitoshi, ardhi itaanza kutafuna mifupa yako. Mwisho wa siku unabaki fuvu, fuvu ambalo wakipita wajenzi wanajenga barabara au wanajenga gorofa, wakigundua hapa kulikuwa kuna makaburi, sharti wafukue, na wewe wanakufukua, wanakukuta ni fuvu, na lile fuvu wanakwenda kuliweka katika majumba ya maonyesho au kukulitengenezea kaburi jingine huko. Kaifa sayakunu ahwaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, vipi zitakuwa hali zetu pindi ambapo tutakuwa tumebebwa juu ya mabega ya wanamume kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Matokeo yake Muniba, baada ya kuyasema hayo, roho ikafika katika mitulinga, na hapa ndipo pagumu mno, na hapa ndipo penye tabu mno. Allah tabaraka wa taala anatueleza asema, Kalla idha baraghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anaeleza habari ya roho zitakapofika katika mituringa. Insha Allah, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, kadri siku zitakavyozidi kwenda, tuzidi kuangalia online TV, ZVP online TV, kwa ajili ya kupata safari ya Muniba ilikuwaje na roho inapofika katika mitulinga inakuwaje. Kwa haya machache na yatoshe, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni katika darasa hii ambayo muasisi wake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ikhwani, usikose kufuatilia vipindi hivi na usikose kuwasambazia wengine ambao wanataraji kupata ujumbe huu ili waweze kubadilika. Hasa Mwenyezi Mungu atanilipa mimi na atakulipa na wewe ambao utakaosambaza klipu hii, kwa kila ambaye atakayeona klipu hii na yule ambaye atarejea kwa Allah tabaraka wa taala juu ya safari ya Muniba, na wewe utakuwa umechangia kwa kusambaza klipu hii. Mwenyezi Mungu atulipe janna, Mwenyezi Mungu atulipe pepo, Mwenyezi Mungu atukutanishe na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.